Darajani kwa leo I have some few errands to run. Natakiwa niende Sateni afu niende Darajani nikanunue viungo. Sateni kuna kitambaa of my previous video nilikuwa nashona kiamari, but the other kiamari kitambaa sitaki tena kushona style ile, so nataka nibadilishe style. Kwa hiyo I need more fabric. Kwa hiyo nahitaji kama mita 1.5 au mita 1 ya kitambaa. So baada ya hapo niende Darajani nikamnunulie mama viungo kwa sababu naenda Dar, and trust me, viungo vya Zanzibar ni vizuri kwa watu ambao mimi napenda viungo. So Kariakoo nanunua kwa Isa Mtandamti, kama Mtandamti okay. Yeah, Mtandamti ile mtaa Tafifu, mtaa wa Amana Bank kwa chini kidogo pale kuna duka wanauza spices tu, but trust me, viungo vya huko, paprika ya huko, curry powder ya huko, cinnamon, in short every spicy. Yani sisemi sio wachakachui, sisemi kama wengine wanachakachua, lakini sisemi si ndo just the products. I don't know where they import them, but it's good. So let's get ready tuende viungo ili kesho tusafiri tuende Dar because I'm going home. I miss lost to me mic. Naona kuchukua mic. So let's get ready twende. And means of transportation today, I was thinking nipande daladala, but I just have a client ambaye natakiwa nimekutane naye mida ya saa 10. So tutapanda bodaboda, wakati tutapanda daladala. Yeah, nataka nimalize kwa sina hela. Sina hela guys. Can someone buy me a car? Thank you. So mimi urembo wangu is very simple. People think kuwa napakaga sijui foundation, sijui poda. Kwanza sipendi poda kwa sababu sina hisi napoishi, sina chochote cha maana. Sasa hiyo natumia feni and eti naweza kupaka ma foundation mapoda na ili joto la tropical island. Kwa sababu Dar tropical island, Zanzibar ni tropical island. So the frustration ya joto I cannot do it. So mimi urembo wangu napakaga wanja wa piko, lakini leo this time I feel a little bit lazy, so nafanya tu hivi. This is what I do. So okay. And then nachukua hivi kwanza napaka wanja wa nini wakati navaa nikabu? Sina mifala, astaghfirullah, astaghfirullah, ni mpuuzi kweli yani. Napaka nahangaika na wanja wakati navaa nikabu. Sina nini inaitwaje? Inaitwaje sasa jina? Sina sunscreen imeniishia and sina hela ya kununua sunscreen original. So since you don't have money, our solution is wearing a niqab. Okay? And muda mrefu sijavaa black abaya. Me and black abaya hatufanani, hatupendani, we hate each other. So today nimetafuta hii abaya nilinunuaga. So I'm dressing it and I think I look good. Okay. Okay. And then some lipstick. Liner. Yaani vitu vyangu vyote ni fake. I don't have any original products. So if you want to send me something, nitashukuru.
I know they're not symmetrical, but I don't care. Yani ndo kukosa gari tu. Nimependeza hivi na kwa niqab ili mradi tujue lisinipige. Okay, my simple watch. Losi kwa sababu navaa ushungi sionyeshi masikio. Hereni zitanisamehe. Napenda kufanya hivi kwa sababu joto. Kwa at least masikio yangu yapumue kwa mbali. Okay. Ushungi wangu is just simple. Naleta mbele sana kwa sababu ya niqab. Tafute pini. Sipendi kuvaa pini bila pini nitaka kumechisha, lakini naona uvivu. Chumba kingine ndo kina pini zote. But anyways, tupake perfume yetu. Perfume yetu ya leo inaitwa Vanilla Attic. It's a dupe. Unaweza sio 70,000, 60,000, nishasahau. Humo kati ya humo 70 60. And na mix kidogo na hii Teriak from Lattafa. I love mixing. So kapaka moja, but I have them, so I mix them. And then sijapaka mafuta, napenda kupaka Vaseline. Vaseline yangu nachanganya na glycerin because Vaseline hainitoshi mimi na ngozi ya Kibantu napauka haraka, so I have to have both of them on my body na miguuni. Tujilinde na jua. When I do like this, I don't look bad. So my bag of the day, I'm carrying this bag, so everything is black. Tuanze tu sasa Darajani. Kwa hapo tunaenda kukata wapi? Maana wameziba njia. Si hapo njia imezibwa. Ah, unaenda hivi. You have to be.
Sema.
Ngia 500. Ah, si kaka mzuri.
Mzuri.
Ah, ah, ah.
Huo mbaya. Huo njoo basi eti. Eti mzuri au? Ipo mingi jalo, unachagua mwenyewe.
Unayo michache na kuona.
Ipo, unahitaji aina gani? Mingine siku na hii. Kuna hii hapa.
Haya, nigie huo.
Hiding from the reality that I don't have money.
You are hiding. Bado nimeona mtoto wewe.
Hii inanukia vizuri. Shilingi ngapi?
It's nice.
Inanukia kama kuna tunda inanukia hii, lakini sijui tunda gani.
Kama
Mambo. Shilingi ngapi tomato?
Mama karibu hapo.
Shilingi ngapi?
3,000.
Wewe kila siku na bei mpya wewe.
Ndio hiyo hiyo, wala sibadilisha.
Kuna siku nimeziaga ketchup 2000.
Sasa na siku nyingine nikuja nikamega vizuri na baada off.
Sasa mbona unipi ofa tena? Ah.
Ya maziwa mjashusha bei.
Haya.
Na nini kingine?
Hauna chocolate leo?
Chocolate nazo.
Ziko wapi hizi?
Hizo zangu hizo. Makaa, chocolate 1000.
Ngoja, shilingi ngapi haya? Haya. Hauna sneaker wewe hapa.
Sneaker. Sneaker mwanangu unazo? Zipo hapo sneaker 1000.
Ngoja. Hizi si tamu. Shilingi ngapi?
Nzuri kinoma hizo 1000.
Zikiwa mbaya.
Hizo tamu balaa.
Kwanza utakuwa unakalili wateja wako. Sasa ni mimi hapa.
Ukalili wewe hata picha nipige wewe ukifika tu bana nilikupiga picha juzi na hii 1000.
Hii shilingi ngapi? Si nzuri. Haya.
Kwa maana vitu vyote vizuri.
Jumla 3,000, 4,000, 5,000, 6,000.
6 yes.
Haya. 6, 6. Haya hizi.
Hii 500, hii 500.
Nzuri hivi.
Chukua na hii nyingine na hii 1000.
Ah, hiyo sina hakika nayo.
Ah.
Sura yake haijakaa kiutamu utamu.
Ah, basi nzuri kinoma.
Kweli?
Sure.
Haya. 7. Asante.
Poa.
Mbona nipi zawadi?
Unataka zawadi eh?
Alipelebe.
Unataka utaidika? Mimi nakupa hii, maana hujachukua.
Haya, asante.
Kaonje poa. Hapo maisha yanapita tu, kuna leo na hii nyingine.
Yo, sitaki kupigana juu. Oh. The sun is not for me. Okay? Twende tu nyumbani. Sasa hivi tunapanda daladala. Okay, habibti. Sasa mtu hapa nichomoe hii simu, nitalia mimi. Nitalia. Okay. Okay. Gari ya foni ipo. Sasa nataka kupanda daladala alafu gari ya foni hamna. Mama ile ishajaza. Ah. Nani asimame? Hapana. Yaani imejaza. Man, hii inaenda wapi? Ah, hii inaenda Mwera. Fuck. Ah, leo nataka kupanda daladala. Afu daladala hamna. Nyuso zangu zinaonekana, tupandishe juu. Hamna daladala guys. Ah, habibti hamna gari. Hata tukakaa kwenye vimbweta. I'm dedicated kupanda daladala siku ya leo. Kusave pesa. Naona kuna vumbi. That's it. Nisubirie gari. Miguu inanipiga.
Hapo nikawa nimerudi zangu nyumbani, nimechoka, nikaamua nijiashue kidogo na abaya yangu kwa sababu sivagi nguo nyeusi, but that day jua lilikuwa ni kali. Ndio hivyo, thank you for watching my Zanzibar vlog. Imeshaisha, tuendelee na vlog zetu za Dar es Salaam.